Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.
Karibu sana mtazamaji wa Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Ninayo taarifa kutokea Wizara ya Kilimo ambapo anasema naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe amekutana na umoja wa wakulima wa miwa katika ofisi za Wizara ya Kilimo zilizopo jijini Dodoma ili kujadili changamoto za tozo zinazowakabili wakulima hao. Bashe akizungumza na wakulima hao amesema kuwa swala hilo limeshafika wizarani na wao kama wizara wanalifanyia kazi.
Vyama vya ushirika, AMCOS za vyama vya sukari vimekuja kwa ajili ya kuleta kilio cha wakulima wao ambacho si kama wizara tumekipokea, na bahati nzuri ni jambo ambalo tumeshaanza kulifanyia kazi kwa muda na wenzetu wa Wizara ya Fedha. Na changamoto waliokuwa wameleta ni swala la withholding tax na application ya withholding tax. Kwa hiyo sisi kama wizara, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Waziri wa Fedha tayari wameshaanza majadiliano namna gani hii ni sheria ya Bunge, lakini mazao kama pamba, tumbaku, korosho, miwa ya namna hii, swala la withholding tax limepitishwa na sheria ya Bunge mwezi wa 7, wakati mfumo wa ununuzi ulishaanza kabla ya mwaka wa fedha uliopita. Kwa hiyo ni jambo ambalo nimewaambia kwamba kama serikali tunalifahamu na tunalifanyia kazi internally na tutafikia mwafaka, na kama wizara tutashirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha, tutatoa mwelekeo. Mazao haya huwa yanaamuliwa mfumo wake wa kununua na kuuza kati ya mwezi Januari, Februari na March kabla ya msimu kwenda mnunuzi kuingia sokoni. Kwa hiyo application ya withholding tax inakuja kuanzia mwezi wa 7, na kwenye COP ile cost of production jambo hilo linakuwa halipo wakati tuna decide juu ya price ya zao hili, inakuwa kidogo changamoto. Kwa hiyo tunafanya mawasiliano na wenzetu wa Wizara ya Fedha ili tuweze kuwa na mwelekeo wa pamoja namna gani ya kuimplement. Hawa wakulima hawakatai kulipa kodi. Eti jamani, mnakataa kulipa kodi? Hawakatai. Hawa wako tayari kulipa kodi na wako tayari kulipa withholding tax kama wakulima, lakini ni lazima ilipwe katika misingi ambayo tunadhani kwamba haitoleta taharuki kule chini kwa watekelezaji. Kwa hiyo tutakaa na wenzetu wa Wizara ya Fedha, tutakaa na wenzetu TRA namna ambayo wataitekeleza hii sheria na namna ambayo ya utekelezaji. Ni sheria ya Bunge, ni lazima tuitekeleze na wakulima hawana tatizo, lakini kama bei tayari ilishapangwa toka mwezi wa pili na kwenye COP hili halikuwepo, then nadhani tutakubaliana tuna wenzetu na watatuelewa Wizara ya Fedha kwamba implementation yake tunaweza tukisogeza mbele if possible, ili tuweze kumove forward bila kuleta crisis yoyote kwa wakulima.
Kwa jina naitwa Jenisia Andrea Muyola, ni mwenyekiti wa chama cha wakulima wa miwa Miwangani, kata ya Sanje, Kilombero. Serikali kwa kifupi imetuelewa sisi wakulima wa Kilombero, na wajumbe wetu ambao ni wabunge wametuelewa kilio chetu. Tunashukuru kwa kile ambacho wametuwakilisha serikalini, na hapa tumepata leo ujumbe mzuri, tuna imani na hilo, na hata utanuzi wa kiwanda kule Kilombero sasa ufanyike kwa nguvu kubwa, wakulima watakuwa wana imani kubwa kulingana na majibu ambayo tumeyapewa leo yanaenda kwenye utekelezaji, na utekelezaji huo ukifanikiwa, basi wakulima wa Kilombero tutashukuru, maana ni wakulima wadogo wadogo, sio kama vile wanavyofikiria wakiona ile Fedha ambalo linaonekana pale juu kwamba ndio lote wakulima wananufaika nalo, hapana. Pale kuna makato ya kawaida yapo kama kawaida ya serikali. Anachokipata mkulima pale ni wakulima wadogo wadogo sana, ni kidogo sana, milioni 5, milioni 2, milioni 3, milioni 1. Lakini tu hizo kodi, wakulima tunatamani sana kulipa kodi kwa sababu ni haki ya Mtanzania, ila zilipwe katika haki na misingi halali ya Mtanzania. Kwa tunashukuru sana kwa hilo.
Naitwa Bakari Idi Mkangamo, ni mwenyekiti wa Kidatu Ikela AMCOS, lakini ni mwenyekiti wa umoja huu ambao tumekuja hapa. Sisi tunaamini kwamba tunakatwa kodi mara mbili, lakini vile vile mkulima ni mkulima kujikwamua, sio mfanya biashara mkubwa. Lakini kumbe wabunge wetu walishaanza kufanya mawasiliano na waziri. Tumekuja hapa Dodoma, tumekutana na naibu waziri Bashe. Tunamshukuru sana, kumbe ameshaanza kufanya mchakato na ametuhakikishia kwamba tuwe wavumilivu, tumpe muda. Ndani ya muda mfupi inawezekana kodi yetu tunaizungumzia leo ikawa kama kodi ya makato ya simu ikaondolewa. Kwa hiyo niseme kwamba safari yetu imekuwa na mafanikio kwa sababu wakulima walikuwa na taharuki, walikuwa hawajui kinachoendelea, na sisi viongozi wao tulikuwa tujui kinachoendelea. Leo tumekuja hapa tumejua nini kinachoendelea, kwamba watakaa na kamati au na Wizara ya Fedha kuangalia namna gani hizi kodi tunalipa stahiki, lakini mwisho wa siku mkulima asiumie, ajikwamue kama alivyokuwa anajikwamua zamani. Niwashukuru sana serikali, asanteni sana.
Hizi ni ripoti kamili kutokea makao makuu ya nchi Dodoma. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.
Paradise Mission Pre and Primary School ni shule ya awali na ya msingi ya kisasa kabisa yenye hadhi ya kimataifa iliyoko mkoani Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi, eneo la Nsalala. Shule ni ya kutwa na bweni, imesajiliwa kwa namba EM 18179. Paradise Mission Pre and Primary School ina mandhari na mazingira pekee kabisa yenye kupendeza, madarasa yenye nyenzo za kisasa za kufundishia. Kila darasa lina television, vyoo na mabafu ya kisasa vinavyosimamiwa na wahudumu maalum wa usafi, mabweni makubwa ya kisasa yenye usafi wa kiwango cha juu, huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, usafiri wa uhakika kwa wanafunzi wa kutwa. Sasa wanapokea wanafunzi wa awali na wa elimu ya msingi kwa darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na la sita. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kidogo kidogo. Ada kwa wanafunzi wa bweni ni shilingi 1,500,000 tu. Kwa ada nafuu kabisa, wanakuhakikishia elimu bora na matunzo kwa mwanao muda wote awapo pamoja nao.